Nichukue fursa hii kuipongeza serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi kwa kuleta mswada huu wa TTCL kuwa shirika la umma kwa 100%. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa nini nasema hivi? Mheshimiwa Naibu Spika, TTCL ndo mawasiliano yetu yote ya nchi yetu yako pale. Unapochukua TTCL unaiunganisha na Celtel, ni kwamba unaweza ukauza siri za nchi yetu bila wewe mwenyewe kujijua. Kwa hiyo mimi niipongeze sana serikali, wamefanya jambo zuri, wamefanya jambo ambalo kwa kweli tutaendelea kuwapongeza siku hadi siku. Leo tatizo lolote lingetokea tungeshindwa kujilaumu kwa sababu mawasiliano yetu yanaweza yakaingiliwa wakati wowote na watu ambao wabia wamekuja kuwekeza kwetu. Kwa hiyo nawapongeza sana, wamefanya jambo jema na ninaomba wabunge wote tuupitishe mswada huu. Mheshimiwa Naibu Spika, lakini vile vile huko vijijini ukiwasha Vodacom unapanda kwenye mti, hawaendi sehemu ambazo hazina wateja wengi. Kwa hiyo mimi naomba TTCL sasa muipe nguvu, lakini pia serikali yangu iwape mtaji mzuri ili waweze kukompiti kwenye biashara na mashirika yaliyopo ya mawasiliano. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nimefurahi. Sisi tunatoka huko vijijini, utakuta mtu akiwasha Voda mpaka aende juu ya mti aende porini, lakini ninaamini kwa kuwapa 100% TTCL tutaweza kupata mawasiliano nchi nzima kwa kupitia shirika letu la umma la TTCL. Mheshimiwa Naibu Spika, lakini vile vile niunge serikali yangu mkono kwa kuwapa TTCL mkongo wa taifa pamoja na data center ili waweze kukompiti vizuri na mashirika mengine kama Voda, Airtel na Zantel. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ili lisiwe sababu la kuwanyima masafa wenzetu wa Vodacom, Airtel na wengine wowote wanaofanya biashara hizi. Wakiomba masafa na wenyewe wapewe ili waweze kukompiti kibiashara. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi napata tabu kwenye kitu kimoja. Naona watu wana uwezo sana. Wana uwezo kwamba labda haitaweza kujiendesha, sijui tumerudi kwenye ujamaa. Hivi vitu vimetoka wapi Mheshimiwa Naibu Spika? Mbona China wamedhibiti mawasiliano yao yote na wanajiendesha na wana maendeleo makubwa? Lakini pia Korea na nchi nyingine tofauti tofauti. Kwa nini sisi leo tunakuja hapa baada ya kuipongeza serikali kwa kudhibiti mawasiliano, tunasema tena tuiachie mawasiliano yaendelee kuingiwa na wawekezaji? Kwa kweli jambo hili mimi siwezi kulikubali kabisa, na tunaipongeza sana serikali. Na tuache kutishana Mheshimiwa Naibu Spika kwamba kila kitakachofanyika ni ujamaa, kila kitakachofanyika ni ujamaa, hata kudhibiti mawasiliano yetu ni ujamaa. Hii itakuwa shida Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, na jambo hili tutashindwa kufanya kazi. Hapo pia ujamaa sio dhambi hivyo. Yaani haina dhambi hivyo kama tunavyoiongelea na tunavyofikiria. Ni mambo ya kawaida tu ya kupanga ni kuchagua. Kama serikali yetu imepanga kufanya nini, basi mambo yanakwenda. Mheshimiwa Naibu Spika, niombe pia serikali yangu kuweka mtaji mzuri kwenye shirika hili la umma la TTCL, lakini pia kupata management yenye uwezo mkubwa. Niombe serikali katika hii ndio tuangalie sana kuweka managing director ambaye ana uwezo na watu wake wa kumsaidia ili shirika letu liweze kwenda vizuri. Kwa mfano National Housing. National Housing shirika limekaa vizuri, linajipeleka kibiashara. Kwa hiyo tunaamini TTCL itakuwa shirika la kibiashara ili liweze kukompiti na wenzie na sio shirika tu lijibweteke lingojea kila siku kupata ruzuku. Mheshimiwa Naibu Spika, tumeona ATCL juzi wamelifufua upya, Mheshimiwa Rais amefufua shirika hili, lakini tunaona jinsi linavyoenda vizuri. Tumeambiwa juzi juzi hapo, soma taarifa yao, wamepata faida karibia bilioni 9 kwa muda mfupi. Kwa hiyo ninaamini TTCL pia ikisimamiwa kwa serikali ya awamu ya 5 inavyofanya kazi, naamini hatutajuta na tutakuwa tumejiwekea kitu kizuri, siri zetu zitakuwa bado zimo ndani ya kwetu sisi wenyewe. Mheshimiwa Spika, naomba kuunga mkono hoja, naipongeza sana serikali, asante.